Naam, kupitia mkurugenzi meneja Young Africans huyu ni Walter Harrison ambaye yuko katika uwanja wa mazoezi Yanga akijiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho katika mchezo kuelekea katika mchezo ambao of course utapigwa pale katika uwanja wa Chamazi Complex, ikiwa ni crew nzima, ikiwa ni kikosi kizima cha Young Africans kama ambavyo umesikia hapo awali, Pacome Zouzoua, lakini pia Skudu Malezi Makudubela, Stephane Aziz Ki, so far so good pia, lakini pia Kennedy Musonda wako fiti mara baada ya mchezo kutamatika na kubainika kwamba na majeraha madogo ambayo yamesababisha kuwasumbua kwa kipindi cha hivi karibuni. Lakini hapa Walter Harrison ambaye ni meneja Young Africans, mtu ambaye yuko karibu na kikosi, anaeleza juu ya namna ambavyo kimsingi wachezaji wako vizuri na kila mmoja wako vizuri na so far so good, wanasubiria ni jinsi gani ambavyo pengine wanaweza kuivaa klabu ambao wanaenda kucheza nao ni Geita Gold Football Club, moja kati ya klabu ambazo of course ziko very compact, ziko very strong na ni klabu ambayo kimsingi ina wachezaji wengi wazuri, lakini katika namna hii ambavyo Young Africans wameonyesha kiwango na wanaendelea kuonyesha kiwango, basi utaelewa ya kwamba ni moja kati ya klabu ambazo ziko serious kwelikweli, na hawa ni wachezaji wa Yanga kama ambavyo unawaona hapa katika video yako hii. Ni Max Nzengeli pia, lakini pia nimemwona pale Dennis Nkane, so far so good hivi pia Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Djigui Diarra, Aboutwalib Mshery na wachezaji wengine wengi wazuri wapo katika kikosi cha Yanga ambacho kinajiandaa kuelekea katika mchezo wa adhimu, mchezo wa kipekee, mchezo ambao kimsingi ni matokeo ya pointi 3 tu yanahitajika ili kuweza Yanga kujihakikishia of course kumaliza msimu ikiwa na of course mechi nyingi ambazo hawajaruhusu magoli, lakini pia kuwatafutia clean sheets na kutafuta nafasi ya mfungaji bora ndani ya klabu ya Yanga of course Djigui Diarra, lakini pia Stephane Aziz Ki wana kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuona ni jinsi gani.